Hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini kwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho Mtakatifu Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, amekuelea haya unayoyasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko lililokuwa alilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele yake ambatanaye amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu anasema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua habari njema za Yesu. Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji ni haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa tendo la leo ambalo kuna mtu mmoja mfano wa towashi ambaye ameyatoa maisha yake kwako, amekuamini Yesu na hakuna kinachomzuia, ataenda kushuka majini kwa ajili ya kubatizwa. Kwa mfano huo huo, waaminio wote wanapokuamini Yesu wako tayari kubatizwa. Ninaomba tawala yaponye maji haya katika jina la Yesu, amen. Unapiga mbizi, huwezi ukasema amebatizwa. Ni swala la kuamini. Yamkini kama kuna mtu ameamini, basi atakuwa miongoni mwa hawa ndugu zetu ambao wapo tayari kubatizwa siku ya leo. Na swala la nguo za kubadilisha bila shaka zitapatikana, maadamu tu kuna mtu ambaye anasema mimi niko tayari kubatizwa. Tunapokuja hapa nimeona wengine wanatoa sababu nyingi, mimi nirudie tena kubatizwa. Ungekuwa umeamua umebeba nguo mbili, tunakubatizwa ili uwe utimize haki yote na uwe na amani yote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kinachonizuia na hakuna kinachokuzuia. Basi muda huu ninaomba sasa tutaanza kubatiza kuanzia mtu mmoja mpaka yule mtu wa mwisho.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa.
Hakimu Kulungu, kwa kuwa wewe mwenyewe umeamua kumkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo mbele za Mungu na mbele ya kanisa takatifu ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Hivyo
Bwana, ona.
Hezekia Kajula, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo mbele za Mungu na mbele ya kanisa takatifu la Bwana ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kawe kiongozi wake, umsimamishe kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa ni mwokovu wa muda mrefu na ni mwalimu wa neno la Mungu na ana karama ya kusimamia kazi ya Mungu, lakini tendo tu hili alikuwa hajalifanya. Kwa hiyo ni mtumishi mkomavu kiroho.
Amen.
Sofia Siebula, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo mbele za Mungu na mbele ya kanisa takatifu ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
We usimlalie. Usimlalie.
Amen. Kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ayubu Kibonde, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo mbele za Mungu na mbele ya kanisa takatifu ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina Mohamed, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo mbele za Mungu na mbele ya kanisa takatifu la Bwana ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa Roho Mtakatifu kuangamiza utu wa kale na utu mpya na vipawa vikazaliwe ndani yake kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu.
Naombeni njia hapo kina mama.
Amen. Amen. Aileen Yohanis Masoli, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo mbele za Mungu aliye hai na mbele ya kanisa takatifu la Mungu ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Boniface na Solo Mwarugaja, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo mbele za Mungu na mbele ya kanisa takatifu la Mungu ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jackson Mwalingo, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo mbele za Mungu na mbele ya kanisa takatifu la Bwana ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Vipawa vya Roho Mtakatifu kwa ajili ya utumishi vikazaliwe ndani yako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ladislaus, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo mbele za Mungu Baba, mbele ya kanisa takatifu la Mungu ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Angel Joseph, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Rehema, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo mbele za Mungu, mbele ya kanisa takatifu la Bwana, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Anganile, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo mbele za Mungu, mbele ya kanisa takatifu la Bwana, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Betinela Pius, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo mbele za Mungu, mbele ya kanisa takatifu la Bwana, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Gista, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo mbele za Mungu, mbele ya kanisa takatifu la Bwana, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ni ushindi mkubwa. Neno la Mungu. Mungu akushindie sana. Simamishe katika wokovu. Amen. Jafeti, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu Kristo ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi leo mbele za Mungu, mbele ya kanisa takatifu la Mungu, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hongera sana. Fabregas Ali, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu kamwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hongera sana. Rina Nyakunga, usiogope, usiogope, shika mkono. Rina Nyakunga, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo mbele za Mungu, mbele ya kanisa takatifu, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Lawrence, kwa kuwa wewe mwenyewe umemkiri Yesu na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi leo mbele za Mungu, mbele ya kanisa takatifu la Mungu, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana umetusaidia, tunakushukuru, mkono wako ulikuwa pamoja nasi. Asante kwa mchungaji ambaye amekwenda kutimiza kazi ya kubatiza. Asante kwa kila mmoja ambaye amebatizwa. Tunaomba Roho Mtakatifu ukawahudumie wote ambao wamebatizwa siku ya leo. Bwana, wameingia kuwa viumbe vipya, ukawasaidie kukua, ukawasaidie kuongezeka, ili Bwana tukawe nawe katika ufalme wako, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu tulianza pamoja nawe, umetusaidia hata sasa tunasema ndiye Ebeneza. Asante Mungu wetu, tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Asante Bwana kwa wema wako. Asante Bwana kwa sababu umeenda kuokoa. Asante Bwana kwa sababu umekwenda kubatiza. Asante Bwana kwa sababu umetutendea makuu ambayo hatukutarajia. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya haya ambayo yametendeka. Tunakushukuru Mungu kwa kila ambaye amekwenda kubatizwa.
Tunakushukuru Mungu kwa sababu ni matendo makubwa ambapo hata mbinguni wanashangilia watu wanapobadilika, watu wanapookoka. Bwana, nasi tunashangilia katika mioyo yetu, tunafurahi kwa sababu ya matendo haya ambayo yametendeka katika kanisa hili. Bwana, tunaomba hata ibada ambayo iko mbele yetu tena tunaiweka mikononi mwako. Tunahitaji mkono wako uwe pamoja nasi, saidia hata mtumishi wako anapokwenda kufanya hii kazi. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mnaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mmebatizwa, mmeunganishwa na Kristo kwa njia ya ubatizo. Mmebatizwa katika Kristo, ninyi mmekuwa wa Kristo. Kwa mfano wa mauti ya Kristo ndivyo mlivyozikwa katika ubatizo na kufufuliwa katika Kristo. Katika Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu ukishamwamini Yesu Kristo umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya katika Kristo. Kuna maisha yasiyostahili ambayo uliyaishi kabla. Kuna dhambi ambazo uliziishi kabla. Kuna tabia na mwenendo ulioishi kabla. Lakini kwa kuwa sasa umemwamini Yesu Kristo, unapaswa kubadilika kwa kiumbe kipya. Usifuate mambo ya kale. Wewe katika Kristo umekuwa kiumbe kipya. Hata kama umekuwa mtu mzima, lakini ndani ya Kristo unahesabika kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, wewe umezaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Tabia, namna ya kuongea, namna ya kuvaa, namna ya kufanya biashara na namna ya mambo mbalimbali yasiyompendeza Mungu. Wewe sio kiumbe cha zamani tena. Wewe sio mtu wa kale tena. Umekuwa kiumbe kipya katika Kristo. Wokovu wako na kukusaidia. Baba, asante kwa ajili ya kundi na kusanyiko hili. Neno lako linasema mtu mmoja anapookolewa mbinguni kunakuwa sherehe. Hivi kundi la watu hawa walioamini na kuokolewa, mbinguni ni sherehe isiyokoma. Nasi tunashukuru mioyoni mwetu, tunashangilia mioyoni mwetu kwa ajili ya watu hawa walioyatoa maisha yao kwako. Yesu kawalinde, Yesu kawaponye, Yesu kawaonekanie, Yesu kawazidishe maisha yao katika kukujua, wakafanikiwe katika Kristo. Laana, mikosi, balaa, kila hali zote za maonezi, vifungo vya familia havitaambatana nao tena kwa jina la Yesu. Nguvu zako zitawasimamisha kwa ushindi, kwa utukufu, zaidi ya utukufu, utukufu hata utukufu utaongezeka maishani mwao, utaonekana maishani mwao, Katika jina la Yesu. Nasi wakati wote tutabaki kukushukuru, tutabaki kukutukuza, tutabaki kuliinua jina lako, maana umetenda miujiza ya kuokoa nafsi za watu hawa. Katika jina la Yesu, amen. Ili uweze kukulia wokovu, usirudi kwenye ibada, endelea kuhudhuria ibada na kujifunza neno la Mungu. Kama katoto kachanga kalikozaliwa, katahitaji maziwa, katahitaji baadaye chakula kigumu. Hivyo unahitaji kukulia neno la Mungu likusaidie kukua na kuendelea sana katika maisha yako ya wokovu.